Kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, kuwatendea wema wazazi wawili.
Iya walidaini ihsana. Ndio.
Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Hapa ndo alikuwa napataka mimi. Mwenyezi Mungu anatuambia ya kwamba hawa wazazi wawili ni marufuku na ni haramun kwamba usiwaambie neno dogo. Yani uffin ni neno dogo. Neno dogo lipi?
Hata neno ufi.
Yani neno ufi, kimfano mama anakuita, mwanangu fulani Hemedi, naam, njoo nifanyie kazi fulani.
Ndio.
Ile kufanya Mwenyezi Mungu haitaki. Ile kufanya ile kuguna kidogo tu Mwenyezi Mungu acha hiyo tu, bali ile kuingiza kitu kwamba sitaki mama ameniagiza kitu fulani, Mwenyezi Mungu anachukia. Ni jinsi, Allahu Akbar, ni jinsi gani Mwenyezi Mungu analitilia umuhimu hili swala.
Subhanallah.
Ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tuwe karibu sana na wazazi. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahat, hata pepo ipo chini ya wazazi, hata pepo ipo chini ya wakina mama.
Tahta aqdamil ummahat. Asante, asante. Sawa sawa. Ndio.
Sasa jinsi gani leo hii unamchukua? Siku hizi kuna mambo bwana, majumba ya wazee haya.
Ndio.
Mtu amekuwa tajiri, amekuwa anamiliki magari, majumba, hataki kuishi na mama yake katika, anamuona mzazi wake ni mzigo, anamchukua mzazi anampeleka katika majumba ya kulelea wazee.
Gari makubwa sana. Anamuona mzazi wake ni mzigo tena nyumbani. Kwamba labda madarul ajaza, majumba ya kulelea wazee, kwamba unakuta mke, labda mke ambaye mtu anaye nyumbani, kweli haya yanatokea sana katika jamii.
Darul ajib jid, ajib. Sawa.
Mtu unakuta mke yule ambaye anaye nyumbani, bwana, mama yako mimi ananisumbua sana, mama yako mimi labda kwamba bwana nakosa raha, nakosa muda wa kujinafasi nyumbani, sipati muda wa kurelax na wewe mume wangu, kwamba bwana ananibana.
Ananisumbua sana, muona mambo kama haya. Nakosa raha, nakosa muda kujinafasi na wewe ndio. Sawa sawa. Naam. Allahu akbar.
Sasa na kwa sababu mke anakuwaga na kauli kidogo kubwa, unakuta ni kweli inatokea sana, mtu anachukua mzazi wake anampeleka kuna majumba ya kulelea wazee, bwana nitakuwa nakuja kumuonaona.
Allahu akbar. Inatokea sawa sawa. Takuwa nakuja kumuona ona.
Subhanallah, na hili ni jambo kubwa sana, ni kweli ni jambo kubwa.
Subhanallah. Katika vitu ambavyo mimi napenda sana kuwaambia watu kwamba siku zote katika maisha mama umfanye ni katika maisha yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Vipi katika maisha yako? Jinsi vile unavyomchukulia mwanao uliyempata na mkeo, mtoto wako unafikiria atakula nini, atavaa nini, vile vile mama yako ufikirie atakula nini, atavaa nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Leo hii katika jambo ambalo lipo katika jamii, mtu ikipigwa simu hii, ikipigwa simu, akiona mama kupokea anaona uvivu, akiona mama anasema tayari anataka aombe.
Ndio. Ni uzito.
Kwanza siku zote katika maisha hili jambo yani ni la umuhimu sana. Siku zote usipende mama akakupigia simu akakuomba.
Sawa sawa.
Yani mama anakupigia simu anakuomba ni kitu ambacho hakifai. Yani ujitahidi kwamba unamlea mama yako mpaka anakosa nafasi ya kukuomba, mpaka anapata, wewe ndio unapata nafasi ya kumuuliza mama unahitajia nini. Yani mama anakuwa hana nafasi ya kumuomba mwanae. Raha iliyoje! Kwa hiyo siku hizi wazazi wametengwa, wameachwa, mtu anamuongelesha mama yake maneno yoyote anayoyataka yale. Matusi wengine kabisa wanawatesa wazazi wao. Ni jambo ambalo limefikia, ni jambo kubwa sana. Kwani Mwenyezi Mungu anachukia, anachukia mno. Ukae ukitambua na ukae ukijua ya kwamba unapomkosea mama, pepo huwezi ukaipata wala kuinusa.
Subhanallah. Na ndugu mtazamaji, kama tulivyokueleza ya kwamba vipindi vyetu vitaendelea vikiruka moja kwa moja kutoka hapa studio zetu. Mafunzo haya na mengine mbalimbali yatakuwa yakiendelea kukujia moja kwa moja kutoka katika studio zetu na kukufikia hapo hapo ulipo kupitia katika mitandao yote ya kijamii.
Sasa.
Unachoomba na tunachokuomba ni kuendelea kutufuatilia moja kwa moja katika akaunti zetu na mitandao yetu ya kijamii ambayo itaonyeshwa katika skrini yako hapo chini. Na niwashukuru sana kwa kutufuatilia vizuri na kuendelea kufuatilia mada zetu. Tukutane siku nyingine. Asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.